Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyokwisha tueleza kwamba leo ni tarehe 11, tupo katika viwanja vya uwanja wa Madenge shule ya msingi. Ni siku ya uchangiaji damu ambayo watu wanajitolea, wakina mama na wakina baba vile vile. Na hapa nimekutana na amiri wa JAI, lakini sio wa Temeke, ni wa Ilala. Tutamsikiliza ana yepi kwa sababu kahudhuria hapa. Na hii kwanza ieleweke, damu tunachangia Ilala, tunachangia Temeke pamoja na Kinondoni na wilaya zote Tanzania nzima. Amekuja na sisi kushiriki katika eneo la Temeke. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Simba Abdalla Simba, ni afisa habari wa JAI Ilala, lakini pia ni afisa habari wa JAI Taifa.
Naam.
Lakini kwa sasa ni amiri wa kituo cha hospitali yetu ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Naam, uwepo wako hapa leo unamaanisha nini?
Uwepo wangu wa leo hapa ni kwa maana naweza kushirikiana katika zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari, kwa sababu ya Jamii ya Akhlaqul Islam ni chombo kimoja, ni watu wamoja. Kwa hiyo jana nilikuwa tunakuwa na zoezi la uchangiaji damu katika hospitali ya watoto ya Mnazi Mmoja, lakini vituo vyote vilihudhuria. Lakini leo tuko hapa katika shule ya Madenge wilaya ya Temeke. Tupo kwa sababu zipi? Jamii ya Akhlaqul Islam ilianza miaka 14 iliyopita. Lakini miaka 14 iliyopita yote hiyo hatukuwa na wiki ya JAI. Mwaka jana wadau wetu walitushauri, mwaka juzi walitushauri na mwaka jana, kwa sababu bado kuna watu, kuna wiki ya Maulidi, kuna wiki ya kadhaa, kuna wiki ya kadhaa. Sasa sisi tunafanya kazi na wadau, na wadau lazima tuwasikilize. Wakasema basi na nyinyi na wadau wetu wakubwa ni huu mpango wa taifa wa damu salama. Walipotushauri tukasema iko ni vizuri. Mwaka jana tukaanza kuweka wiki ya JAI. Ufunguzi wake ulifanyika katika viwanja vya Zakhem katika wilaya hii ya Temeke, lakini ufungaji wake tukaufanya katika wilaya ya Kinondoni ambako ndiko ilikoanzia JAI. Lakini mwaka huu vile vile tukawa sasa na muendelezo ule ule ambao ufunguzi wake tukaufanya, tukawapa nafasi wenzetu wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Ufunguzi wake umefanyika au unafanyika katika mkoa wa Geita, lakini pia ufungaji wake utakuwa katika mkoa wa Mwanza. Lakini katika vituo vyote kama ujuavyo, kuna maulidi ya kimkoa, kuna maulidi ya kiwilaya, kuna maulidi ya kitaifa. Sasa mkoa wa Dar es Salaam katika wiki ya JAI uzinduzi wake ndio unafanyika leo hapa wilaya ya Temeke. Lakini kabla ya hapo yalifanyika majambo mengine nyuma. Achana hili la leo la kuchangia damu, nyuma yalifanyika matukio mbalimbali. Watu walifagilia makaburi, watu walikwenda kuangalia watoto yatima, lakini watu walikwenda kambi ya wazee, lakini watu walitoa sadaka mbalimbali katika mahospitali yetu mbalimbali. Ilala walitoa jana, walitoa mapempas, walitoa na vifaa tiba, walitoa jana, lakini na hospitali nyingine. Sasa leo uzinduzi wake hapa JAI katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambao tumepanga katika vikao vyetu vya kila wiki ya siku ya Jumatano, tukasema uzinduzi wake ufanyike wilaya ya Temeke katika viwanja hivi. Lakini makubwa leo tutafanyika ni lile ambalo uchangiaji damu kwa hiari. Jamii yetu ya Akhlaqul Islam ina kazi 9.
Naam.
Lakini kazi tatu tumezipa kipaumbele. Kazi ya mwanzo ni kuwahudumia wagonjwa ambao wenye mahitaji muhimu, wenye mahitaji stahiki tunampa. Tukizungumza hitaji stahiki ni lipi? Mtu akivunjika akikatika mguu, maana yake huyu anastahili huduma yake stahiki apewe gongo. Lakini mtu kama ametibiwa, amepimwa akaonekana na maradhi, sasa nitakiwa dawa, huyu huduma yake ni dawa. Lakini kuna mtu amefariki hata kuzikwa, huduma yake huyu ni kuzikwa. Sasa tunafanya kazi 9. Hizi kazi 9 za kutoa huduma stahiki, lakini pia kuzika maiti ambazo zote sio kwa ndugu, mpaka toka tuanze 2008 mpaka tunazungumza leo, ambaye sijapata taarifa yake kwamba tumesha kuzika maiti 8,100 kama na 30 mpaka leo. Lakini pia kazi yetu ya tatu ni kuandaa, kuratibu na kusimamia zoezi la uchangaji wa damu kwa hiari. Sasa leo tumeliandaa hili zoezi hapa. Lakini kwa nini iwe damu? Jamii ya Akhlaqul Islam tumeangalia shida zinazopatikana na Watanzania. Lakini na sisi kama ni Watanzania, lakini serikali haijashindwa. Kwa sababu Jamii ya Akhlaqul Islam ni kazi yake ni kuisaidia serikali. Kwa hiyo serikali tunaisaidiaje? Serikali ina satellite zake za kuchangia damu, lakini sisi tumesema sisi turudi kwa wananchi, tuwahamasishe, Kwa ajili ya uwezo kuchangia damu. Kimsingi zinatakiwa uniti 600,000 kwa mwaka ambazo zinaweza kusaidia Watanzania kwa ujumla wake, ambayo uniti ile ukitoa haifiki hata nusu lita, ni cc 450. Maana hata nusu lita haifiki, sio lita moja, nusu lita haifiki. Zile zinatakiwa 600,000 kwa mwaka. Kwa bahati mbaya Watanzania hatuna uelewa, na ndio Jamii ya Akhlaq iseme imechukua nafasi hiyo kwanza kuhamasisha madaki na pia kuwapa watu elimu kwamba zoezi la uchangiaji damu hakuna disadvantage ya aina yote, bali kuna advantage, kuna faida kubwa ya kuchangia damu kutokana na elimu ambazo tumezipata kwa wao wenzetu wataalamu wa afya, lakini na sisi katika mazoezi yetu ambayo katika utaalamu wetu na mashehe wetu wametufundisha. Kwa hiyo tukizungumza kwamba Watanzania tunahitaji uniti 600,000, mkoa wa Dar es Salaam kuna watu milioni 8. Watu milioni 8 maana yake wangechangia watu milioni 1 ingesaidia nchi nzima na uniti 400,000 ambazo tungetoa katika mkoa wa jirani. Lakini sasa hivi kwa udhaifu wetu, elimu yetu ndogo, watu wanachangia hawafiki hata 100,000 hata 200,000. Na ndio maana sasa watu wa serikali wakaamua, mtu akichangia kama atachangiwa damu mgonjwa wake, wakaanza na watu wawili, lakini haikutosha kufikia uniti 600,000. Wakaja wakasema hapana, mtu akiongeza damu basi waje watu watatu, lakini pia ikaonekana haitoshi watu 600,000. Lakini kwa sasa hivi sasa wakaamua mgonjwa wake ukiongezewa unit moja basi ulete watu wanne, lakini hata hivyo bado haijatosha. Sasa jamaa tu kwa tumeangalia hii pamoja na kuhamasisha kwetu na kuchangia kwetu na kupambana kwetu katika hili, bado hatujaweza kufikia unit 600,000. Sasa tunawaomba Watanzania na wale ambao si Watanzania waichukue hii kwamba kila mmoja awe tayari kwa ajili ya kuchangia damu. Na sisi jamii yetu ya Kiislamu tumekwenda chini zaidi. Kwa nini tumeenda chini? Tunakwenda mpaka mashuleni. Huku mashuleni watoto wa form 5 na form 6 hawa tukiwahamasisha waweze kuchangia damu, maana yake hawa watakuwa na familia. Kama msichana leo wa form 5 na form 6 achangia damu, baadaye ataolewa huyu binti, atakuwa na familia, kwa sababu elimu yenyewe imemfikia, hata watoto wake atawalazimisha. Kama sisi sasa hivi tunavyolazimisha watoto wetu kuwashauri kwenda kuchangia damu. Lakini huyu mvulana naye leo yuko form 5 form 6, atafikia pahala atakuwa na familia. Sasa yeye akiwa mchangiaji, maana yake sasa baadaye huko mbele hata watoto wake. Sasa tunakwenda kule mbele miaka ijayo, hata sisi hatukuwepo, elimu ya Tanzania, elimu ya uchangiaji damu Tanzania itakuwa imeenea na faida kubwa itakupata kama ilizokuwa nchi za Ulaya. Leo nchi za sisi tulichangia damu mwaka 2018 maeneo ya Musoma, katika kiwanja cha wazi barabarani kama hivi, lakini walipita wazungu watano. Walipoona kuna zoezi la uchangiaji damu, wazungu watano wale wakasogea na tukawapa nafasi za mwanzo wakachangia damu, maana yake hawa elimu ilishawafikia toka awali. Sasa tuna ndugu mtangazaji na wanaotusikiza wakati kama huo, tunawashauri, tunawaomba Watanzania kwa ujumla wao, kwa sababu damu haina kabila, damu haina jinsia, damu haina dini, na sisi huduma zetu tunazozitoa hazichagui dini wala kabila. Sisi tumelenga kihumanity, kiubinadamu. Kwa hiyo kama ni ubinadamu, basi kila mtu ahusike, na mafundisho yetu yanatuambia sisi, kila mwanadamu aliyekuwa mbele, maana yake ni jukumu lake kumsaidia binadamu mwenzie. Kama binadamu huthubutu kumsaidia mwenzie, wewe binadamu huna. Na binadamu ni utu, ni utu, ni kusaidiana. Kwa hiyo sisi jamii yetu Akhlaq tumeliangalia kwa mapana yake, tunaingia serikali. Tunaendelea tunasaidia serikali kwa vipi? Serikali haijashindwa maiti za kuzika. Serikali haijashindwa. Lakini sasa sisi serikali tunaishukuru. Tulipoandikia barua kuwaomba, tunaomba maiti zetu hizi, maiti za Kiislamu zinavyoelekea tupewe, serikali ikakaa ikaangalia kwa makini ikatusaidia. Sisi kwa mpango huu tunawashukuru sana.
Ni maneno ya kiongozi wa afisa habari Sheikh Simba, anamaliza kwamba zingatia, damu haina kabila, damu haina dini, damu inamhitaji kila mwanadamu, anatakiwa achangie damu.
Afisa habari.
Ya Shengeli wako hapa, lakini naomba nitambue pia kituo cha JAI katika hospitali ya Mnazi Mmoja, nao pia wako hapa.
Naam, kama unavyoweza kuona zoezi la uchangiaji damu linaendelea na tunaongea na mmoja kati ya watu ambao wanajitolea damu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vituo vingine vya JAI ambavyo vipo, naomba mnipe orodha yenu ili niwatambulishe kwa
Kwanza jitambulishe, unaitwa nani na upo hapa kwa ajili ya shughuli gani?
Kwa jina naitwa Ahmad Kasim Kajugusi.
katibu mkuu wa JAI pamoja na Sheikh wa hii ya taifa kutoka BAKWATA.
Leo niko hapa kwa ajili ya uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wenye uhitaji wa damu.
Nimeomba zawadi zenu.
Lakini zaidi ya hapo, naomba pia nitambue kamati mbalimbali ama idara
Nini kilichokusukuma mpaka ukapelekea wewe kuja kuchangia damu?
Kilichonisukuma ni baada ya kupata taarifa kwamba kuna watoto chini ya miaka 5 wanafariki kwa sababu damu hakuna kutokana na malaria, lakini akina mama wajawazito wanapokuwa wanajifungua, lakini wahanga wa ajali, kuna watu wengine wana ugonjwa unaitwa sickle cell, wote wanahitaji damu na hakuna mbadala wa damu isipokuwa mwanadamu atoe damu iweze kumsaidia mwanadamu mwenzake.
zilizopo hapa zikiongozwa na idara ya Kubwa, idara muhimu, idara ya muhimu, kamati maalum, kamati ya vijana wilaya ya Temeke ya JAI ikiongozwa na Amir wetu
Nikaguswa mimi nikaja kutoa, nimetoa mfuko wa kwanza huo hapo kama mnavyouona, mfuko hapo.
na katibu wetu, baadaye naye pia tutapata utambulisho.
Nimewaambia walete mfuko mwingine, wakaniambia hapana, ni mmoja tu, lakini mimi kwa jazba yangu nilikuwa nataka nitoe miwili ili kuonyesha namna nilivyoguswa.
Lakini baadaye kuna kamati ya wazee, kamati ya kina mama, zote hizi ni miongoni mwa kamati ambazo zinapatikana katika taasisi hii ya JAI.
Unawaambiaje wale ambao bado elimu haijawafikia wazito kuja kuchangia damu, wanahisi kwamba labda nikitoa afya yangu itadhoofika, nikitoa sijui na mimi nitakuwa hivi.
Kwa wale ambao wanahitaji utawala binafsi,
Unawaambiaje wale ambao bado hawajafika katika viwanja hivi na bado hawana fikra ya kuchangia damu?
kuna wahusika ambao wako hapa ili wakupe maelekezo ni wapi ambapo utapata msaada yako binafsi.
Damu hautolewi kiholela. Ukifika hapa unapimwa vizuri, ikionekana kwamba wewe una sifa ya kutoa, basi unatolewa damu, lakini ikionekana kwamba hauna sifa ya kutolewa, kwa hiyo wasiogope kwamba ukija tu unatolewa damu, hapana.
Baada ya hapo, kuwakaribisha sana popote mlipo kwa ajili ya kushirikiana nasi hapa katika mazoezi haya ya uchangiaji wa damu.
Mpaka ukiwa na vigezo ndio unatolewa damu. Kwa hiyo na wahisi mimi hapa nilipo na miaka 52 natoa damu. Kwa hiyo hata wale wenye umri mkubwa, madamu inawezekana kama anatunza afya yake vizuri, anatoa damu bila wasiwasi. Sikwambii vijana wajitokeze sana watoe damu. Akina mama na wenyewe wanaruhusiwa kutoa damu, waje watoe damu, kwa sababu hakuna wahanga wakubwa wa masuala ya damu kama akina mama wanapokuwa wanajifungua na 1 2 3. Kwa hiyo na waasa jamii nzima, damu ni ya kila mmoja, haiangalii una dini gani, kabila gani, hapana.
Ya Temeke, mpango wa taifa wa damu salama na hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke.
Watu waje watoe damu ili tuweze kusaidia ndugu zetu ambao wana uhitaji wa damu.
Changia damu, okoa maisha.
Leo ni wao, kesho ni sisi.
Karibu sasa katika viwanja vya shule ya msingi Madenge katika zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari lililoandaliwa na taasisi ya JAI wilaya ya Temeke, mpango wa taifa wa damu salama na hospitali ya rufaa ya
Inawezekana wao ambao wako mahospitali sasa hivi, kesho wakawa wanatujadili sisi ili watoe damu waje kutuongezea wao. Kwa hiyo hii ni damu la kila mmoja.
Kutoa damu ni jambo la kila mmoja na linatuhitaji sote.
mkoa wa Temeke. Changia damu, okoa maisha.
Ni maneno ya Sheikh Kajugusi, anamalizia ni kwamba wewe uliokuwa nyumbani, jua damu inahitajika, na binafsi nimeguswa na mimi mwenyewe nakwenda kuchangia damu kule.
Karibu sasa katika viwanja vya shule ya msingi Madenge katika zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari lililoandaliwa na taasisi ya JAI wilaya ya Temeke, mpango wa taifa wa damu salama na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke.
Kwa hiyo tutakwenda, tutaanzia kule ikiwa nakwenda na nitakuonyesha hatua mpaka hatua jinsi ninavyoanza, na kule ndio zoezi zima.
Changia damu, okoa maisha. Karibu sasa katika viwanja vya shule ya msingi Madenge katika zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari lililoandaliwa na taasisi ya JAI wilaya ya Temeke, mpango wa taifa wa damu salama.
Hutoi damu bila kupimwa, kwanza unapimwa kisha unatolewa damu. Kwa hiyo karibu twende kule tukatoe damu.
Sio tu kwa upande wa JAI ambazo tumekuwa tukikumbana nazo, ni pamoja, yaani moja malalamiko namaanisha ni pamoja na uhaba wa timu ya damu salama kuwa finyu, yani watumishi wanakuwa wachache, lakini pia na vifaa vinakuwa vichache, hususani vitanda. Kuchangia damu kwa mtu mmoja inachukua kama dakika 7 mpaka 15 ashamaliza kuchangia nini damu. Sasa wanajai, shida yenu ni kwamba huwa mnakuja kwa wingi, kwa mkupuo, yaani ile ushamhamasisha watu wanakuja washafurika asubuhi. Kwa hiyo kila mtu anataka achangia wewe kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo pia tunawapongeza sana. Sasa Damu Salama nadhani bado hatujaweza kwenda na kasi yenu kwenye matukio haya makubwa kuchangia nini damu. Kwa hiyo nadhani ni ushauri mzuri, mimi nitafikisha kwa kiongozi manager Dr. Pendaeli Sifweli kuhakikisha ya kwamba walau tunashirikiana na nyinyi, na nyie pia basi mtuhimize, msitufumbie macho, msituogope kwamba walau siku 3 kabla ya kuelekea tukio kuwe na uhakika wa vifaa hivyo, ili iwape nyie nguvu aidha kupunguza au kuongeza nini kasi. Najua kuna mtu ambaye anaweza kusema eti mpunguze kasi kwenye kuhamasisha.